Mfalme Daudi anasemaje? Msaada wangu u katika Bwana, sio mimi Junior. Mfalme Daudi, Biblia, soma Biblia uelewe, kitabu cha 121. Ina maana huyu mfalme alifika mahali akaanza kuona shida, akaanza kuona taabu, akajua hapo mbele kuna shimo, akajua hapo mbele lazima nitaanguka, hapo mbele lazima nitaungua, hapo mbele lazima nitagojeka. Akaona hapana, la hasha, wacha niangalie msalaba ndio utakaoniokoa, wacha niangalie kanisa ndio itakayoniokoa. Natangaza leo, popote ulipo inamia kanisa, popote ulipo inama kwa madhabahu ya Bwana, popote ulipo omba kabisa, hata kama utaomba Kikwenu, hata kama utaomba Kiswahili, hata kama utaomba Kizungu, hata kama utaomba Kichina, omba. Yeye ndiye anayepeana uzima. Bwana Yesu asifiwe. Nashangaa mimi Junior, watu wamepewa uzima na Mungu. Mungu ameumba watu, lakini wanapinga injili ya Mungu. Mungu anaumba watu, lakini wanavuruga kanisa la Mungu. Mungu anaumba watu, lakini wanaacha kanisa, wanaenda mtaani kufanya ukahaba, wanaenda mtaani kulewa, wanaenda mtaani kufanya vituko ambavyo haviruhusiwi katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bible yangu inaniambiaje? Mwanadamu na tukatende haki. Tenda haki ya Mungu katika maisha yako. Tenda haki ya Mungu kwa nyumba yako. Tenda haki ya Mungu kwa familia yako. Tenda haki ya Mungu hapo ofisini unafanya kazi. Because ni kwa neema tu. Wacha nikwambie, hiyo kazi unayoifanya ni kwa neema. Hizo documents unatembea nazo, mafaili unatembea nazo, ofisi unakalia. Mwimbaji mmoja akasema ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu. Tunaimba tunasema ni kwa neema, tunahubiri tunasema ni kwa neema. Hausikii masikio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ombi langu ni kwamba Mungu akakusaidia sana, ukajua kwamba Bwana Yesu anaweza, ukajua Yesu anaweza, ukajua Yesu anaweza, Baba anaweza, Kristo anaweza, akaokoa maisha yako.